So you'd be happy to see me.
No, I'm happy.
You don't look so happy.
Help me push the name.
Yeah.
Hizo bags. Okay, that's very good. Neema is so disappointed because you are on a wheelchair.
Yeah, I can tell.
Hmm? Don't cry, okay? Don't cry. Everything will be well.
I thought she'd be able to take care of me. She said on call, come here, I love you, I'll take care of you, all that.
For better, for worse.
Better for us, yeah, but it just went the opposite way. I wasn't expecting this. I was expecting so much more. I got really happy to come. I thought she would be so happy to see me. She, nothing.
Unafikiri inauma aje? Inauma. Hadi sijui niseme aje.
Hello guys, so it imekuwa some hours. So I think you saw the video ambayo Neema aliweza kupigwa kwa sababu alikuwa anataka simu ya Bilal iweze kurudishwa. So tumeweza kuitwa na majirani na tukaambiwa kwamba the guy amekuja akakwama kwa shamba na shamba ambalo ako hapo hivyo. Daktari, umesema kwamba mahali penye yako kuna uchawi ambao umefichwa pale.
Ndio. Kuna uchawi
So guys, to brief you kidogo, the guy amemea miguu nne. Mikono imegeuka ikakuwa miguu ya ng'ombe na miguu ya chini yake ikageuka kuwa miguu ya ng'ombe. Okay.
kuna uchawi iko hapo. Na hiyo alikuwa anakuja kuongeza uchawi, sasa akakwama hapo.
Alikuwa amekuja kuongeza uchawi.
Mimi nilisaomba hapo, mtu yoyote ataongeza uchawi because uchawi ilikuwa hapo, ule yoyote atajaribu kukuja na uchawi aongeze juu ya uchawi, atakutana na ile kitu anataka. Na mimi naona ni kama mtu amesaa asa kwama hapo. Alijaribu kuleta uchawi na hakujua hapo hiyo boma ni boma, hiyo ni boma iko na maombi na nisaombia hiyo boma.
Iko na maombi sasa.
Ule yote ataleta vitu yake, atakutana na ile kitu anataka, na ile kitu anataka.
Anataka. Wa ala ala ala. Amemea miguu ya ukweli jamani.
Si ndio hiyo?
Eh?
Na si ndio hiyo?
Ala.
Alijaribu kuleta uchawi hapa.
Ala.
Mimi nilisema tu
Mkubwa. Mkubwa. Camera person. Eh? Nalitoa ni vizuri hapa. Alitoa viatu vizuri, akamea miguu vizuri.
si ndio hiyo?
Ala.
Hiyo maombi ilifanya kila kitu.
Ala.
Yeah, ndio.
Ala.
Babe, boss.
Ala.
Si ulijifanya uko na kiburi sana.
Eh? Ala. Ala.
Daktari, daktari, mbona unifanyie hivi kwa
Ala. Camera person ona? Ah. Hey, hey.
Saa hii mimi ni daktari.
Sasa si ungevaa viatu zako basi. Sasa viatu zako.
anafaa nivae anje shwari?
Eh?
Ana mambo ya daktari yake.
Sasa viatu zako unaacha za nini bado uvae viatu?
Atavaa nivae wapi shwari?
Eh?
Atavaa nivae wapi?
Daktari, kumbe umeamua kufanya ile kitu.
Ndio. Ndio. Yeah. Hapa mahali nilisaomba, sitaki mambo ya uchawi. Ye anatoka huko, alikuwa anakuja kuongeza uchawi. Sasa si ndio hii amekutana na kitu alikuwa anataka. Ndio hii tu.
Simu ya Bilal iko wapi?
Kwa hapa kwa mfuko, daktari, nitoe hizi vitu.
Eh?
Naumia.
Wapi?
Umia tu.
Hapo tu kwa mfuko.
Ulikuwa unataka kuumia?
Naumia daktari.
Hey, oh my goodness, guys. Camera person. Ndio hii simu ya Bilal.
Jesus.
Simu ya Bilal.
Na alisema, si alisema hiyo simu haitarudishwa na kila kitu.
Eh? Eh?
Si ndio nimerudisha sasa, si unitoe hizi vitu.
Na sasa kwa nini? Si ulikataa hutarudisha?
Nimekubali sasa.
Daktari, mi naona akae na hizi vitu ndio akuwa anasikiza kenye tunamwambia.
Nimekubali.
Kama watupatie kama siku ngapi?
Hii siku nitoe hizi vitu.
Kama wiki moja hivi.
Naumia daktari.
Sasa wewe unasema wiki moja na mimi nilikuwa nataka kuongeza wewe wana maana.
Huyu acha akaa. Mimi hapa daktari hata sioni haja ya kufanya kitu chochote, akaa hivyo aishi nazo.
Nilisharudisha vitu zetu.
Akae.
Sawa.
Naumia haki.
Mbona ulikuwa unadanganya?
Akae.
Mbona ulikuwa unadanganya?
Sikuwa najua itakuwa hivi.
Mbona ukapiga Neema?
Sikuwa najua itakuwa hivi.
Si alikuwa anataka kupiga mnema.
Daktari kuja niongee na wewe.
Nimesema daktari.
Hiyo mimi hakuna.
Neema onge.
Mimi siko hapo.
Sasa daktari, kuja hapa niongee na wewe.
Daktari kuja.
So kuna kitu umesema kwamba Neema hata akiwa hivi hajielewi.
Yeah.
Neema hiyo walifanyia Neema ni baba ya Neema ndio alikuwa anafanya hiyo mambo ya uchawi.
Kumaanisha vipi? Na huyu
Na huyu
Akuja hapa, sitaki Neema asikie tukiongea. Kuja hapa. After tu unajua wewe umesaidia wengi na vitu kama hizo za uchawi utasaidia, si ndio? So unasema kwamba amekuwa akirogwa na Neema, unasema kwamba sasa hivi kuna kitu ambacho kimechimbwa kwa ili boma.
Hiyo imechimbwa.
Uchawi.
Uchawi tena kubwa kabisa.
So Neema akiwa hivi hajielewi, haelewi kitu chochote.
Hii hajielewi kitu yoyote kabisa. Because hiyo uchawi ilikuwa hapo, baba yake alikuwa amefanya, ndio kafanya sasa Neema hajielewi, hata jua anafanya nini. Hata vile unaona yeye yuko hapo, hakuna kitu anajua.
Haelewi chochote.
Haelewi chochote. Neema haelewi chochote.
So mbona akamfanyia hivyo? Like the reason ni gani? Kumanipulate wanaume ama vipi?
Si ndio hiyo?
Na kukula pesa yao.
Na kukula pesa yao.
Na je, Bilal inaweza kuwa ni mtu wa kwanza ama kuna wengine pia wamefanyiwa hivyo wengi?
Hapana, mimi nikiangalia Bilali alikuwa ni mtu wa karibu ni mtu wa tatu.
Ukiangalia. Kufanyiwa hivyo. So imekuwa tu hivyo akimtumia hivyo.
Kufanya hivyo. Yeah.
So daktari, mimi cha ningeomba ni kwamba I know sisi ni binadamu na tunajudge, si ndio?
Ndio.
Na maybe Neema sio hata anacheka huko anakaa tu wazima, hajielewi, unaona?
Si ndio hiyo, ni mwenda wazimu tayari. Ni mwenda wazimu.
So mi kitu sana nasema Neema may not be knowing, na sisi ni binadamu kujudge. Najua from the start tumekuwa tukisema Neema ni mbaya, si ndio?
Ndio kabisa.
Lakini mimi kitu ningeomba kama itawezekana huo uchawi uvumbuliwe utoe, maybe anaweza kuwa akipitia hivyo na hajielewi, na sisi tumekuwa tukimjudge maybe. Unaona, sasa hivi tumekuja kupata the culprit ambaye amekuwa kwa mambo yote ni huyu hapa, amemea miguu minne.
Kabisa. Ndio.
For the first, sijaiona mtu akifanya hivyo. Na sijui nani amemfunika na hiyo nguo ndio kumtoa baridi ama ni nini.
Hiyo wacha nikwambie.
So huo uchawi kama inawezekana utolewe hapo, tutoe tuone like Neema atajirudia because Glory alikuwa amesema vipi? Neema alikuwa mtu mzuri na alikuwa anaenda kanisa. So hawajui nini iligeuka kutoka kwake.
Na hiyo ilikuwa tu ni hiyo uchawi. Na hiyo uchawi iko hapa.
Iko hapa. Ebu kuja tusikie nini mbaya na yeye hapa anatupigia pigia manduku. Kaka brother, hali vipi? Hali vipi?
Ai, mimi usiniuliza mambo na hali, mimi niko vibaya.
Sasa nikuulize.
Daktari ako wapi?
Acha nikuulize, eh? Kuna
Daktari ako wapi?
Wacha niulize.
Eh,
Uko vibaya, we ni mwanamke unataka kuzaa sasa mtoto na umauma tumbo.
si tumbo daktari.
Ni nini tena?
Nimejipata tu hapa.
Acha niweke hapa ndio ukiongea unaongea vizuri.
Wewe ukisema unaumia, mimi najuanga.
Haya, ongea.
Unajua daktari, hii ni kazi yako.
Mimi najuanga mama ndio kama nataka kuenda kuzaa mtoto anauma, ndiye anasema niko vibaya, niko vibaya.
Si mama nakuza.
Sasa
Miguu yangu imegeuka kuwa na ng'ombe.
wewe pia ni mama.
Mimi si mama, lakini juu ya simu yako daktari, nimeomba msamaha. Na nimerudisha simu
Eti kwa
Na kwa nini?
yako.
Si ulikuwa unataka kupiga name na ukasema hizo vitu
Sikuwa najua itakuwa hivi.
alikuwa anataka kumpiga, si ndio?
haitarudisha?
Na alimpiga by the way, ni kama sio sisi.
Kabisa. Na
Angemaliza.
Sikuwa najua itakuwa hivi daktari, naomba tu.
Kama ingekuwa watu walikuwa hapa, si ulikuwa unaumiza?
Daktari,
Sasa daktari, haki ningekuomba tu, ningekuomba kitu kimoja.
Ndio. Ndio.
Unaona huyu mwanaume anakaa vizuri sana na miguu minne.
hapana, usiseme hivyo.
Kuna venye unaweza mkia?
Hata ingekuwa ni mzuri angesema mkia.
Ai, hapana.
Inaweza kuwa mzuri.
Ebu omba kidogo hapa, nataka mkia uongeze.
Ai,
Unajua nafasi
Wacha niombe, hebu Mungu Baba unisaidie hata apate hiyo mkia, hizo mguu ako naye nyororo kabisa, akirudi tena akipata mkia itakuwa sambamba, na mambo itaenda
hapana, hapana.
Mambo ni yelele, mambo ni yelele.
nywe. Hii sasa ndio.
Hii ndio inabamba sasa.
Hii sasa ndio inabamba, wacha niangalie. Haya basi.
Inaanza kukuja. Hiyo sauti akitoa hivyo inakuja vizuri.
Ndio hiyo. Akitoa basi hiyo sasa, hata usione kama analia, anasikia raha ndani ya moyo wake.
Ako fresh kabisa.
Ako fresh.
Sasa tena unalia kama mwanamke jamani.
Sasa wacha
Ala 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 ala, mkia imetokea.
wacha nikuambie.
Camera person kuja.
Wacha nikuambie.
Ala.
Wacha nikuambie.
Wacha nikuambie. Ukiona kama mtu anafanya namna hii ati analia, Wakikamba wanasema namna hii.
Angalia guys, mkia miguu nne.
Okay.
Angalia tu miguu nne hapo amekaa mtu na kamkia kama guys.
Ni kama Mkamba anasema namna hii.
Na inakaa exactly kama ya baba nani? Baba Neema.
Baba Neema. Sasa ukiona namna hii, Mkamba anasema namna hii.
Lakini wamematch.
Anasikia la ndani ya lo.
Hakuna raha hapa.
Yeye anasikia.
Angalia amematch miguu. Amematch miguu na mkia.
Hakuna kumachi hapa.
Amemachi.
Mambo ni yelele.
Mbona mnataka?
Amemachi.
Sasa bro, si ulikuwa unakataa simu urudishe.
Amemachi.
Sasa acha kulia, tunataka tuongee. Ukiendelea kulia utatoka hapa. Sawa? Si ulikuwa unakataa simu urudishe. What happened?
Nilikuwa nakataa lakini sikuwa najua itakuwa hivi.
Tutakuacha hapa jamani.
Utawacha wewe.
Tumwache.
Ukizidi wacha, akizidi kujifanya analia, wacha tulete pembe.
Tuongeze tena pembe. Sawa sawa, tulia basi. Tulia. Tulia tuongee hapa.
Haya, tulia.
Tulia tuongee. Tulia tuongee. Sawa, tulia tuongee.
Utatulia.
Tulia, tulia.
Lakini moja inauma.
Hakuna. Kuna kitu nauma wewe hapo.
Sasa hapa. Sasa hapa jamani. Utatulia tuongee.
Sawa, nimetulia.
Nataka utulie tuongee.
Nimetulia.
Tulia, tulia, tulia.
Sawa, sawa.
Tulia tuongee. Unajua sisi unatu entertain by the way.
Usipotulia nitaongeza pembe.
Sisi unatu entertain.
Nimetulia.
Sawa, tulia, tulia basi. Tulia basi tuongee.
Mungu wangu.
Tulia, tulia hapa. Hapo umemkumbuka Mungu. Enyewe si unaelewa Mungu ndo kila kitu.
Saa hii
Mungu ndo everything.
Mungu ndio kila kitu.
Haya sasa tulia, unatulia tuongee.
Sikuwa najua itakuwa hivi.
Wewe ulisema Mungu hakuna.
Haya tulia tuongee, tulia basi tuongee.
Sasa leo Mungu yuko.
Jesus.
Utatulia tuongee sasa.
Nimetulia.
Umetulia. Sasa mbona ulikuwa unataka Bilal asirudishiwe vitu zake?
Sikuwa nataka arudishiwe mimi.
Ni kama uko na baridi, acha nikuwekee viatu. Sawa? Tulia tu.
Sasa utaweka uweke wapi? Utaweka kwa macho.
Sawa basi nimeacha. Sasa haya.
Achana nazo.
Sasa iko hivi. Sio hii mambo ndio ulikuwa una nini? Ulikuwa na hutaki kurudishia Bilal. Mbona ulikuwa unataka Bilal arudishiwe vitu zake?
Sikuwa najua itakuwa hivi haki.
Huko unajua.
Sikuwa najua itakuwa hivi.
Sasa umejua.
Sasa nimejua na naumwa sana na regret.
Wewe ndio ulikidnap Bilal na mimi.
Ati
Mimi wewe ndio ulikidnap na Bilal. Wewe ndio ulitumana tukidnapiwe. Ah, sasa hutaki kusema ukweli, si ndio?
hapana.
Kama tutaki kusema ukweli basi wacha sikie raha ndani ya roho.
Hataki kusema ukweli, si ndio? Ni wewe. Ongeza.
Wacha sikie sasa raha ndani.
Sawa. Sawa, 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 sawa. Haya. Haya, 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 sema sasa ukweli. Ni wewe ndio ulitumana mimi na Bilal tukidnapiwe. Sema tu ukweli. Wajua tutasaidika.
Ni ukweli lakini
Ni ukweli. Haya, sasa ndio tunataka. So guys, I think umeona this the results za kuchukua vitu za mtu, hutaki kurudisha, unafanya vitu zote. Alafu kuna kitu umetumwa kukuja kuweka hapa kwa shamba, si ndio?
nini?
Si ndio?
Eh, eh,
Si ndio? Daktari, you knew it.
Yes. Yeah.
Ulijua.
Nilijua kitambo.
iko
Hey.
Iko.
hata mkitaka nitawaonesha.
Hata hakuna haja kutuonyesha, daktari yuko peke yake tu anatuonyesha. Si ndio?
Daktari, wewe ni mbaya, utalaaniwa kwa kazi zako mbaya mbaya.
Nani?
Aya, sawa. Sasa anasema tutalaani.
Utageuza mtu anakuwa ng'ombe kwa kitu kidogo hivi.
Hebu leta hiyo pembe ongezee.
Sasa jua sasa kitu sawa, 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 tulia basi. Tulia basi. So kitu iko huyu kitu tutaacha kwanza tutafute hicho kitu kiko hapa ndio tu decide.
Ndio.
Sawa?
Yeah.